Me have been married for 6 years. Mtu anakuja kwa nyumba, anakula drugs, anashikisha, anavuta fegi, anavuta bangi, lakini hana do ya kukupea ya food. Saizo kumbuka huna parents, hauna mtu utamwambia unasikia njaa. Ni wewe tu una have kutoka ukajitafutie. Na bado ukijitafutia anakuuliza umetoa wapi na hakupei totally. Totally hakupei. Ajui kama umeenda street but atakushuku, definitely atakushuku umetoa do wapi.
Na atamanga doo yako.
Na atakuja mpaka kule hiyo do. Unapika mpaka na atakupige. Hadi akupige. Ni vitu zina happen kwa marriage pia. Marriage iko na lot. Watu ni wabaya.
Yeah, kuna handball.
Handball ni gani?
Sasa hiyo ndio venye anasema handball, kuwekelewa ngori. Unamwekelea ngori. Juu unaona huyu mtu ndo amekupush. Huyu mtu ndo amekupush ufanye chenye unafanya, labda si kutaka kwako. Huyu mtu ndo amekupush. So pia wewe ndo umuumize, una have kumwekelea hiyo ngori. Na analea. Afadhali ukuje kumwambia after 10 years huyu mtoto si wako. Afadhali nikuje niku heartbreak after 10 years, huyu mtoto si wako. Juu umse umekaa na umse hakubai hadi panty, hadi pad hakubai, na unakaa na yeye, unalala, analala na wewe, unajita bibi yake. Akupea hadi do ya kushuka nywele. Unaweza pata labda kuna side chick, maybe anafanyia side chick huko kwa nyumba ati juu ni housewife. Housewife ubeba ufala, especially kama una do. Especially kama una do. Ni ukweli housewife. Guy, housewives as long as una do, huna do, huyu mwanaume anakubeba ufala. Hakuna kitu unaweza mwambia. Yeye ndo anakupea kwanza shelter, kitu ya maana anaona anakupea shelter.
So unamcha
Na hata hiyo food ina shida kukupea. Yeye kitu ya maana sana anaona ni amekupea mali ya kulala peke yake.
ball.
Unamchapa handball, unampiga vita za juu, huwezi mpiga, unampiga vita za kidunia. Huwezi mpiga, kuna kitu unaweza mfanyia. Hakuna kitu unaweza mfanyia. Hakuna kitu unaweza mdu.
Kuna vita za kidunia.
Si ndio hiyo sasa kumwekesha handball. Alengorisi cold war, thank you. Unalea alengorisi yako, si yake. Na kwa hapo ati. Si kutaka kwako, si kutaka kwako, si unafanya hivyo kutaka. Si unafanya hivyo kutaka. Just because huna parents ati unaweza enda kwa hao parents. Hauna totally, hakuna. Ati juu yetu ndo anaona yeye ndo the only person uko na yeye. Atakutreat venye anataka. Mi nishakuwa kwa hiyo marriage nimeona shit.
Handball unaekelea mtu ngori.
Aisikia.
Unajua mimba si yake lakini unamshikanisha na uko hapo, ako hapo ati eh.
Unamshikanisha. Ale.
Ako hapo ale.
Na Chalitu watafurahia ukimletea nyama na umetoka street na afunge.
Imagine a whole man.
Alafu jua atakula, first atakula, alafu akuulize do imetoka wapi after shakula ameshiba.
Anangoja after shakula ndo anakuuliza ndo imetoka.
Eh.
As a woman unafanya hivyo juu ya pain. Unaona huyu man ndo anafaa ananifanyia lakini hanifanyii. Na kisi mimi anafanyia. Na unaweza pata anafanyia huyo side chick. Inakuhurt. Design wewe unaweza fanya anything. Pia wewe umeamua tu ufanye hiyo anything. Hata nikishika hiyo ball wacha nikuje nimwekelee. Juu anakuhurt. Anakuhurt na kuna kitu unaweza mfanyia. Wanateseka. As you are speaking sahi, naongea hivi, nimeroka kwa hiyo marriage. Na nimeroka na mtoto wa 10 months. Juu ya hivyo, uletewi hadi diaper ya mtoto. Mtu anakuja anashikisha, anavuta fegi, anavuta tire, anafanya nini, lakini anakuja unamwambia ni pedo, anakuambia mimi sina do. So inaja gani ukae na huyu mtu na unaweza jitafutia? Wacha niende, ndo tunaamua, wacha tuende kwa hiyo street tujitafutie. Wacha nitafutie mtoto wangu. Babake anipei, haleti hiyo do ya pampers, mtoto anakula, haleti do ya kukula.
Unaweza advise aje hao wanaume wa stand na
Waangalie tu madem zao, wajitume, jitumeni wanaume. Mko na wasichana ni wengi huku nje na wasichana ni warembo na kuna msichana anataka kukua kwa streets na dream ya kila woman ni kukuwa na family. So wanaume wa treat tu wasichana vizuri na wajitume, watafute do. Juu kweli bila hiyo do haiwezi eka msichana.
so unajionaje hapo mbele na huu mtoi?
Mi najua nitapea mtoto wangu maisha poa. Juu sitaki mtoto wangu aishi maisha pia mi nimeishi.
Huyo ni handball ama ni wa ukweli?
Huyo si handball, huyo naye si handball, ni mtu nimekaa na yeye miaka 6. Mwanaume mpaka alikuwa ananitukana juu ya kukosa mtoto. Lakini God ni nani? Mtoto wangu ni testimony. Mtoto wangu ni testimony. Nimeishi kulia kwa hiyo ndoa, nimeishi kulia mpaka naambia God, mbona si mimi mbona mimi unipei mtoto? Ilifika point mpaka nika give up, nikaambia God hata huyu mtoto usinipatie sasa sitaki. Juu nishatukanwa, umeambiwa every time, umeambiwa wewe ni mama zero, huwezi zaa, ushaambiwa everything, mpaka unaambiwa venye kuna wazuri kukushinda. God naye ni nani?
Na vile wewe mrembo.
God ni nani? Mungu halali. Mungu halali. Mungu akanipea mtoto. Mtu kunipea mtoto akaona kichele. Nilikuwa nimeolewa na mtu anafanya kazi kwa kampuni ya Doshi. He's a clerk.
Aya. Wa?
He's a clerk, lakini hana pesa. Na alikuwa na side mama, hata si side chick, side grandmother. Alikuwa ananiplay na grandmother. Alikuwa ananicheza na woman ako na grandson wa 3 years. So huyu boy alikuwa akitoka wera akipata doo yake anaspend kwa huyu mwanamke. Anakuja anamwitisha doo ya mtu, yeye ana doo. So mimi mpaka ndo na have kufanya venye mtoto wangu atapata pampers, venye mimi ndakula na mtoto wangu. Alafu bado ukipika anakuuliza uniekei food. Mimi nimepikia mtoi, mimi sijapika pia mimi nikule. Mimi nimepikia mtoto juu hakuna. So wanaume na marriage, like hatuko hapa kwa streets kupenda, hatuko kwa streets kutaka.
Na ni crack. Na mtatoka.
Amen.
Mtatoka.
My so-called husband aliolewa na huyo sugar mommy.
Saa hizi hata ndo zenye tunajiingiza ndani. Sisi wenyewe inatushinda. Juu unapata watu wa provide. That's why unajipata umeenda kwa street. Unapata msee aprovide hao watoto. So unajipata umeenda kwa street.
Na nina question. Ni rahisi sana we uko kwa street sasa umezaa msichana. Ni rahisi pia yeye afuate kile mama anafanya. Tege na mtoi wake.
Ako hapa na mimi niko hapa. Kila mtu auze nyanya zake, mwenye atanunua anunue. Ni kweli. Kila mtu na customer wake. Naona huyu ni my daughter yenyewe. Alafu tena namuona na yeye ameingia hapo na kibazu kibuda hapo. Na mimi naingia hii room ingine. It's very possible. It's very painful.
And then wanaenda pamoja home.
Si ndio, si kila mtu anakuja na vitu zake zenye ame. Si wewe umekuja na so 5. Mimi nimekuja na so 3, labda hata yangu haikuivana kama yako. Juu sasa yeye pale ni myang, yeye atapata customer mfiti. Atapatana na bazuu hapo anamwambia ni aje. Yeye ni mgeni tena pale, unajua yuko kwa nini sana. So, yeye ako market, mimi siko market, mimi nimeshachapa. Sasa yeye ndiye anakuja na do mingi kuniliko, lakini hiyo do yake hata unapata zake anatumia sasa, anaanza tena kuingilia drugs. Ataenda tena saa hiyo do yake. Juu mimi sasa si anajua mama atabai chakula. Yeye zake ni za jaba. Hizo zake ni za sherehe. Bado kuna wale wanashare, ataenda na leo huyu msee. Unasikianga unakula kuku na kifaranga. Kuku na kifaranga. Na atakuja bado tu akutusi akwambie ni aje, wewe unaniambia nini na nilikula msichana wako jana. Mi hupatana nao, si ati sijaipatana. Lakini sasa ni wale wenye ujuangi, anakuambia ukweli ama anakuambia uongo. Ni pain. Na anarudi anakuambia, oh, unaniambia nini? Hata kuna wale mabesti tu watakuona wakuambie, unakula kuku na kifaranga. Sasa kuku ni mimi, kifaranga ni yeye. It's very painful.
Mtoto huanga ameingia kwa street juu ameona mama yake labda anaenda kwa street na anakuja na do.
Inakuanga tu hivyo, anaona kama mama hafanyi job, mama akiingia ingia hivi, anakujanga na mado. Anakuja na mado kidogo, amekuja na ka shopping. Hata kuku saa zingine tunaendanga unapatana na customer mfiti, anakupeleka hadi Chicken Inn. Unakuja hadi na mapiza na machicken. So yeye anadhani yeye pia akitokelezea atakuja kidesign ya mapiza nitakula, machicken Ni painful. Na hakuna mzazi mwenye anatakanga kuona mtoto wake akipitia kitu yenye amego through. Kama sisi sasa tumekuwa kwa street, tunajua kitu yenye inaweza muhappenia. Kama zishatuhappenia, pia inaweza muhappenia, na huwezi taka mtoto wako akigo through kitu yenye umepitia. Mi nakaribisha pia mademu wenye wako kwa street. Kama God ametutoa hapo, najua pia nyinyi mtatoka. Na wa invite church mkuje, na nasemanga kila siku church yetu hainanga ubaguzi, we don't judge people. Hapa ni God mwenyewe. Ukuje, church yetu ni upendo sana. Dad and mom, I thank you. May God bless you.